Ulipewa mara kwanza ubalozi wa sabuni, ukafanya vizuri mpaka ukaenda kwenye tuzo na ikachukua tuzo. Pengine unadhani hiyo ndio sababu kubwa ambayo imefanya Nandy sasa Azania kuendelea kumwamini?
I think yes. Kwa sababu pia uchapakazi wangu kwenye kazi yao walivyonipa nimeifanya jinsi vile wanavyotaka. Kufanya kazi na watu miaka miwili kwa product moja sio kitu kidogo. Wana renew, wana renew mpaka wanakupa product nyingine. Wameona ubora wa kazi ambao unaofanya na jinsi ninavyojituma ya.
Tunataka kufahamu tu kwako Nandy, vitu gani ambavyo zaidi unavizingatia kabla ya kukubali ubalozi wa kampuni husika?
Ubora wa products, userious wa kampuni, yeah.
Okay, watu wanauliza labda pengine Nandy ana utaratibu wa mara kwa mara kwenye swala la upishi, sababu hatujawahi kumuona Nandy mara nyingi akiposti kwenye mitandao ya kijamii akionyesha labda yuko jikoni, labda anamtengea nenga na vitu kama hivyo.
Sasa sio kila kitu unaonyesha kwenye mtandao. Lakini kama mwanamke lazima upike, lazima nini, lazima hicho kitu ni kipo, lazima upike.
Kwa nini unahisi watu hawaamini kwamba Nandy ana uwezo mzuri wa upishi?
Kwa sababu sijaonyesha.
Lakini pia Nandy, umekuwa umeulizwa swali hapa na waandishi kuhusiana na wewe kumpikia Billnass and umesema kwamba unapika, anapenda vyakula fulani na fulani na fulani. Hii pengine inatupa picha kwamba Nandy na Billnass wanaishi pamoja.
Hata kama uishi pamoja, naweza nikaa napika kwake, akija kwangu napika. Sasa ndio utaratibu wa mahusiano.
Okay. Okay, 2022 tumeianza. Tunataka tufahamu kidogo preview tu ya plani za Nandy hata kwa uchache ambacho unaweza kushare na mashabiki.
Kiukweli tuombe Mungu, najua tunapanga na Mungu anapanga na maadui nao wanapanga. Kwa hiyo vitu ni vingi. Mnavionaga tu vinatokea.
Okay.
Plani ipo tangia mwaka 2021, ya mwaka 2022. Tumeona mwaka, tunaamini tuliyopanga tutafanya.
Okay.
Unamaanisha nini unaposema maadui nao sometimes wanapanga?
No, unajua unapokuwa unamuomba Mungu, unapanga wewe. Mungu naye pia anakupangia. Unaweza ukawa unamwambia Mungu labda nataka nifike, labda naomba nifike labda sehemu fulani. Kumbe Mungu akakupangia ufike zaidi ya hapo. Na adui yako naye pia anaona huyu sitaki afike sehemu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo mipango ni mingi. Yeah.
Okay, Nandy, kuna kipindi huwa unakaa unakuwa unasongesha tu muziki wako wewe mwenyewe bila kuonana, labda kuna picha za Nenga mitandaoni na nini na nini, lakini mmeachia project picha zikawa nyingi sana mwishoni mwa mwaka 2021. Pengine Nandy, ukiachilia mbali mahusiano kuyafanya kama mahusiano kuwa furaha ya moyo wake, pia mahusiano hayo yanaenda kisawa na kibiashara.
Si tunafanya tu vile ambavyo tunapenda sisi kufanya. Kwa sababu before hapo nimeshafanya muziki bila yeye kuwepo kwenye picture yoyote ile, na alikuwepo, tulikuwepo. Watu walikuwa wanajua tumeachana, hatupo tumeachana, lakini tulikuwepo tu vizuri tena zaidi hata hivi ambavyo mnaona. Lakini ni kuamua, kuna saa tu unaamua kushare feelings, kuna saa unaamua kurudi nyuma hivyo.
Okay. Nandy mwaka 2022, 21 kurudi nyuma, wewe ni msanii mkubwa sasa hivi, A-list artist, wewe upo pia. Wanategemea kuona sasa Nandy naye anawashika wenzake. Umeshafika stage sasa Watanzania wamekushika, wanakusikia kila siku wewe. Nandy ana plani gani kurudi na msaba kuleta msanii mpya?
Bado. Bado.
Nadhani kwamba uwezi, kwa level uliofika huwezi kutambulisha msanii mpya na kumsimamia akafika sehemu fulani.
Sijakaa hivi kichwani nikafikiria kama naweza, lakini tutajadiliana na management. Wapo wasanii ambao tunaongea nao, lakini mimi kama mimi naona bado.
Okay.
Yeah, kwa mwaka huu tu tusubiri.
Okay, ukiangalia Nandy, kuna baadhi ya watu wamekuwa kwenye lebo zao, labda mfano anachukua msanii, labda kuna wasanii wale wa kipindi cha nyuma kidogo ambao wanafanya vizuri, walifanya vizuri, pengine kuna namna moja ama nyingine wanasuasua, lakini bado uwezo wako nao, wanachukua wanaenda nao moja kwa moja kwenye lebo, akiwa kama na msaada labda kwa assist, kwa kusaidia ukuaji wa lebo. Katika plani zako una mpango wote wa kuja kushika mkono msanii yote ambaye pengine alishawahi kufanya vizuri ili kuhakikisha kwamba hiyo lebo yako ambayo utakayoifungua iweze kufika sehemu fulani?
Yeah, ikitokea yes, ningependa hivyo. Yeah.
Yeah. Nandy, kuna mtu anaamini kwamba pengine kipindi kile umetenganisha mahusiano na muziki, ulikuwa unaitest nguvu ya brand ya Nandy kama inaweza kwenda pasipo na kuhusishwa na mahusiano yako moja kwa moja.
Hapana, siwezi kutest kwa namna hiyo kwa sababu nimeanza usanii wangu sasa hivi ni mwaka wa 6 nimefika. Mahusiano I think yamejitokeza mwaka mmoja na tu, lakini huko nyuma brand ya Nandy inaendelea kupanda kama kawaida. Haihusiani na mahusiano. Nikiamua hata sasa hivi kujizima data kuhusu mahusiano, Nandy ni yule yule. Nimeongea nini?
Jizima data.
Nikiamua tu kujizima data, Nandy ni yule yule, nikiwa hivyo ni yule yule tu.
Okay, la mwisho mwisho. Mavazi yanazua mengi Nandy.
Nilijua tu utaniuliza hivyo.
Lakini
Mavazi nazua mengi kuhusu ujauzito jamani, mashabiki pia
hamna ujauzito.
Kweli, hebu.
mama hizi kuwa
Hakuna kitu.
Shusheni mic kidogo tuone.
Sasa sio nje tu, hisi baada ya kuwa imekuwa ndio tutaona nje.
Sikiza nikwambie. Mimi kama unafuatilia zaidi, nimeambiwa kuhusu swala la ujauzito ni miaka 2 sasa. Tangia mwaka jana nakumbuka mimi naimba nyimbo ya Kiza Kinene, nimeshiba zangu watu wananiambia na ujauzito. Huo ujauzito gani ambao haukui, hauendi, sizai, sifanyi nini? Watu waache kupredict vitu. Sina ujauzito. Na nikiwa na ujauzito hakuna kitu cha kuficha. Naficha nini? Si
Wewe kama wewe Nandy, hauna plani labda ya kumbebea Nenga ujauzito na vitu kama hivyo?
tusubirie evolution zifanye kazi taratibu.
Asanteni sana, asanteni sana.
tunashukuru rais wa Shushi.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Asante sana.
Remi.